Mzize is not for sale. Hii ni kauli ya klabu ya Yanga toka hii ishu ya Clement Mzize kuhusishwa na Wydad Casablanca kwamba wanataka huduma yake, lakini Yanga wamekuwa wakigoma kabisa kumtoa mchezaji huyo. Taarifa yenyewe inasema Wydad Casablanca wametuma ofa ya tatu kwenda klabu ya Yanga yenye thamani ya dola 300,000 ambayo sawa na milioni 814.5. Pia kuna ongezeko la dola 50,000 kama Wydad watatoa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia watatoa dola 5,000, 50,000 pia endapo Wydad watatoa ubingwa wa Throne Cup, plus dola 50,000 vile vile endapo Mzize atafunga goli 5. Hiyo ni ofa ambayo Wydad Casablanca wameituma kwa klabu ya Yanga. Je, klabu ya Yanga yenyewe imefanyeje na hiyo ofa? Kusema ukweli, hiyo ofa ni kubwa sana sana sana, ila Yanga wameipiga chini kabisa, hawataki kuelewa na kusikia hizo habari za Mzize kwenda Wydad Casablanca. Sio tu kuipiga chini hiyo ofa, ila pia hata Wydad hawajajibiwa chochote baada ya hiyo email yao kufika kwenye klabu ya Yanga. Yanga wameifungua, lakini nothing they replied. So ukiangalia hapo ni jibu tosha kwamba Yanga wapo kikubwa zaidi sasa hivi, na wenyewe hawaangalii pesa tu, wao wanaangalia kiwango na kipaji cha mchezaji, na pia wao wanaamini wanaweza wakashindana na timu yoyote kubwa, kwa sababu kile ambacho mchezaji anakiadimaya bado anakipata akiwa Yanga. So Yanga hawaoni haja ya kumuuza mchezaji ambaye ana furaha kwenye klabu yao, lakini pia wao wana uwezo wa kumlipa kile ambacho yeye atakihitaji. Kwa hiyo wana hiyo confidence ya kusema mchezaji wao huyo Clement Mzize hauzwi, kwa maana ya kusema Mzize is not for sale. Kwa kwanza naweza nikaanza kwa kuwapongeza Yanga kwa huu msimamo, maana siku za nyuma hiki kitu kilikuwa ni ndoto, kilikuwa ni ndoto kubwa, kwamba wakubwa wao walizoea kuvidhoofisha vilabu vyetu. Mchezaji yoyote watakayemhitaji au akionyesha ubora, mwisho wa msimu anabebwa na wakubwa hao ambao ndo wao wanajitanabaisha, kwa maana ya kina Al Ahly. Kama mnakumbuka msimu huo wa 2022, 21 if I'm not mistaken, kipindi ambacho akina Luis Jose Miquissone walichukuliwa, akina Clatous Chota Chama walichukuliwa, lakini pia akina Tuisila Kisinda kipindi hicho wapo kwenye ubora wao wakachukuliwa na vilabu vya magharibi huko Afrika ya Magharibi, kwa maana ya FAR Rabat, lakini pia Al Ahly. Ya, ilikuwa hivyo, lakini for this time Yanga wameonyesha na wenyewe ukubwa wao ili kuonyesha kabisa kwamba na wao wana uwezo wa kuwamiliki wachezaji wazuri kama ambavyo wao wa timu hizo wanaona. So this time Yanga wamechoka kuwa wanyonge, ni wazi wanataka kushindania ubingwa wa Afrika. Kama utakumbuka Aziz Ki amebakishwa kwa dola 500,000 ambayo ni zaidi ya bilioni 1.3 ambazo timu nyingi zilikuwa zimeshafika makubaliano ili kumchukua mchezaji huyo, lakini Yanga bado wakavimba kama puto na wakagoma kabisa kumtoa Aziz Ki, na Aziz Ki mpaka sasa hivi amebaki Jangwani anakipiga pale. So ukiangalia hapo na hapo hapo halafu bado wakawa wanaonyesha kiburi cha kumbakisha Mzize. So utaona ni jinsi gani ambavyo Yanga kwa sasa hivi wamejitanabaisha kwamba wao na wenyewe kwenye vilabu vikubwa hivi ambavyo vinatajwa na wao basi wanaweza wakawa moja wapo. Guys, mimi niwaambie tu ule ukweli, mpira wetu unakuwa kila mwaka. Timu zetu zimeanza kuonyesha ukubwa. Muda wa mateso Umepitwa na wakati, muda wa kuteseka wachezaji mnawatengeneza nyie, wao wanakuja kuchukua tu kama kisima cha kuchota maji au kisima cha kijiji. Kila mtu anajichotea tu. Nyie mnawatengeneza wachezaji, mnawakuza, wao wanakuja kuwachukua tu. Hizi ni habari ambazo kwa sasa hivi zishapitwa na muda wake. Kwa hiyo kwa hili ambalo Yanga wamelifanya ni pongezi kubwa kubwa sana. Hata mimi naungana nao kwamba Mzize wasikubalie aende, kwa sababu tunajua Mzize wote kipaji chake tunakiona. Ni mchezaji ambaye sasa hivi amekuwa na consistency kubwa sana. Yaani kila mechi ambayo anacheza anafunga, na sio anafunga tu, anafunga magoli ambayo yanakushawishi kwamba huyu ni mchezaji ambaye anatengenezwa na ni mchezaji ambaye atakuja kuwa lulu kwa taifa hili letu. So mi naamini Yanga wenyewe wameshaona mbali. Mchezaji anaweza kaenda Wydad, wote tunajua Wydad Casablanca ilishapotea muda mwingi. So sasa hivi ndo wanajitengeneza ili wajipate, wanahitaji wachezaji ambao watakuwa wapo tayari kwa ajili ya mapambano. Sasa ukimwangalia Mzize ndo kwanza ni matured, primitive, kwamba yani sasa hivi ndo anaanza kukua na kuendelea kuwa matured. Sasa ukimleta kwenye pressure kubwa sana, maana kunamtengenezea kitu kibaya ambacho mwisho wa siku kinaweza kikamletea matatizo. Sasa kwa hiki ambacho Yanga wanakifanya pia ni msaada kwa Clement Mzize mwenyewe, kwa sababu Clement akienda Wydad Casablanca maana yake ataenda kuwa tegemeo, na ukae ujue ile timu imeshaanza upya kujitengeneza. Wamemchukua kocha ambaye alikuwa wa Mamelodi Sundowns, Rulani Mokwena. Ameenda pale na wachezaji wengi wamewasajili, kwa maana yake timu inatengenezwa upya, na huyu mchezaji ambaye wanamhitaji sasa hivi wao wanategemea akawe ni mshambuliaji tegemezi pale. Sasa kwa umri wa Mzize na kupewa majukumu kama yale kwa timu kubwa kama ile Wydad Casablanca ambayo ina mashabiki wakubwa sana kwenye mji wa Casablanca huko Morocco, umlete mchezaji ambaye ndo kwanza anakuwa, inakuwa ni unamtengenezea mazingira magumu sana ya kuweza kukionyesha kile kitu ambacho anacho. So Yanga mi naomba waendelee kushikilia msimamo wao huo huo, mchezaji aendelee kuwa naye, waendelee kuwa naye, kwa sababu pia wao wenyewe katika hayo mashindano ambao ndo wanaenda kupigana nayo, na huyu anaweza kawa ni silaha mojawapo. Lakini pia mimi siamini kama Mzize anaweza akakubali kwenda shirikisho akaacha kwenda Champion League ambayo ndo mashindano makubwa. So ni jambo la kusubiri tuone, je, Yanga wataingia baridi kwa hiyo hela ambao wanazidi kuongezewa, au na wenyewe wataona hela si chochote ila kipaji ndo wanachokihitaji. So let's wait and see.